Anasumbuka akitembea namna hii. Aliyekuja kuiondoa laana ya Ruben alikuwa Moses. Mtu mwingine hangaliweza. Hata sisi tusioelewa Biblia, wewe ulilaaniwa na baba na akafa. Unajua baba alipomlaani akakunja miguu akaondoka. Anatembea laana. Ndio unaona wengine wanasema mimi nilaaniwa tu. Binti wazuri akipata kijana anasema kule ni laana. Unawaona watu wanatembea mchana unafikiri ni wazima, kumbe ni wagonjwa. Mioyo zao na nafsi zao zimepigika. Lakini utakapotambua mahali uhuru upo, Yesu yu hai. Haleluya! Yeah. Moses tena naye alikuja, ndiye alivunja laana ya Ruben. Fungua kitabu cha Deuteronomy 33 usikie. Na ameomba Moses. Alipoomba Moses akatoka kwenye mlima amejaa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Alafu akaukusanya wana wa Yakobo wote pamoja na Ruben. Alafu akawabariki. Soma sikie.
Kumbukumbu ya Torati 33 mstari wa 6.
Ya kwanza.
Tuanze wa kwanza. Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu, aliwabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai akaondokea kutoka Seiri, aliangaza katika milima, katika kilima cha Parani,
Oh. Endelea kijana.
akaja Meribathi Kadeshi, upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria motomoto kwao.
Sema sheria moto moto. Sema kwa sauti, sheria moto moto.
Sheria moto
Sio sheria ya viboro viboro. Unajua kiboro ni kitu ambacho kimenyamaza, kimeoza, kimeisha, hakina nguvu. Yesu huwa anapeana vitu moto moto moto. Akashuka na sheria moto moto. Alafu sikiliza.